Yetu. Mtu aliye na nguvu za Mungu asipozitunza zinaondoka. Kutunza nguvu za Mungu inategemea sana mtu huyu anavyojua umuhimu wa nguvu hiyo kwake. Bila kukaa na nguvu ya Mungu, shetani atakutabisha, atakusumbua. Maana tunaposema kutunza nguvu ya Mungu ndani yetu, Mungu amefanya ya kwamba anayeharibu hekalu langu nitamharibu. Maana yake Mungu amechagua sehemu ya kukaa. Uwepo wa Mungu mahali, nguvu ya Mungu ipo. Unaposema nguvu ya Mungu, unamaanisha uwepo wa Mungu mahali. Unaposema nguvu ya Mungu, presence of God, uwepo wa Mungu, yaani Mungu anakuweko mahali. Sasa akiweko Mungu mahali, lazima kutakuta kuna nguvu ya tofauti mahali pale, itakuwepo nguvu fulani ambayo ni ajabu, yenye uwezo mkubwa. Uwepo wa adui mahali, kuna nguvu ya adui. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya maskani ndani ya mtu aliyeamini, anayemkiri Kristo na kumfanya Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ni sehemu inayokubalika kuwekeza Mungu nguvu zake, ama ni mahali Mungu anaweza kukaa na kutulia, na uwepo wa Mungu mahali pale pataonekana pana nguvu tofauti na mahali ambapo Yesu hayupo. Kwa hiyo uwepo wa Yesu mahali ni udhihirisho wa nguvu. Tukisema alipo Yesu yote yanawezekana. Tunaposema karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu utawale, unamaanisha unaalika uwezo wa Bwana utakaokuwa na nguvu ya kitawala, itawale mahali pale. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu ikiwepo mahali, ndiyo nguvu pekee inayoweza kutawala, inayoweza kunyamazisha mamlaka zote zilizoko, kwa sababu Mungu ni mfalme, tawala juu ya watawala. Mungu ni mwenye uweza zaidi ya wenye uweza. Kwa hiyo uwepo wake mahali, basi utaona kuna nguvu inatenda kazi, nguvu ya kimungu. Mahali kulipo na uwepo wa adui, tutaona kuna utekelezaji na utendaji wa nguvu ya adui, lakini uwepo wa Mungu mahali tutaiona nguvu ya Mungu. Yeyote aliyejielekeza kwa Mungu, kumwamini na kumfuata, nguvu ya Mungu lazima ionekane ndani yake. Maana yake unapokuwa umembeba Yesu, unapokuwa umembeba Mungu ndani yako, umembeba Roho Mtakatifu, lazima kutakuwa na udhihirisho wa yule uliyembeba. Kwa hiyo unapotembea uelewe kwamba Mungu ameweka matua, amechagua kuwekeza nguvu zake mahali kwako, ndani mwako. Mungu ana chumba cha kuweka nguvu zake, na wewe ni mmoja wa watu ambao kwako Mungu amechagua kukaa. Wewe ni hekalu la Bwana, wewe ni nyumba ya Bwana. Kutunza ile nguvu ya Mungu ni jambo la muhimu sana, kwa sababu sio wote hawakuwahi kupokea nguvu ya Bwana. Kuna watu waliwahi kupokea nguvu za Mungu na zikawa zinatenda kazi pamoja nao, lakini kwa sababu ya kutokujua kutunza nguvu za Mungu ziliondoka, na matokeo yake wanaishi maisha yasiyostahili, kwa sababu uwepo wa Mungu kwenye bustani ya Edeni, Adamu na Hawa, uwepo wa Mungu pamoja nao. Unapokuwa na nguvu ya Mungu, anaposema nitakuwa pamoja nanyi taabuni, au upitapo katika maji mengi hatakugharikisha. Yatakugharikisha ikiwa hakuna ushirika, hakuna nguvu ya Bwana ya kuyazuia mawimbi. Ndio maana akina Musa wanapita baharini, Bwana alikuwa ameenda mbele yao, yuko katikati yao, anatembea. Na kama Mungu hayupo katikati yao, hawana nguvu ya kupita kwenye maji, hawana uwezo wa kushinda maadui zao. Lakini uwepo wa Mungu katikati ya Israeli, utaona nguvu ya Bwana inatembea nao, hata kama kuna vita. Ile vita sio wao wanapigana, bali Mungu ndani yao anapigana. Hata hivyo anasema Daudi ya kwamba anazungumza leo Mungu atakuwa mkononi mwangu, lakini yeye ndiye anazungusha kombeo, anazungusha kombeo lake, lakini maana Bwana ni nguvu zake, anatembea kwa kujiamini. Kumbuka Mungu ndiyo nguvu yetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kutunza, njia za kutunza, unajua njia ya kutunza nguvu za Mungu inaweza ikaendana na nguvu ya kupokea nguvu za Bwana, kwa sababu zile njia za kupokea uwezo wa Bwana hazipishani mno na njia za kutunza.
Sababu mtu kama amezijua njia za kupokelea, basi ana uwezo wa kuzisimamia tu zile njia za zilizoingiza. Unakumbuka tu ni njia zipi, ni mambo yapi, ni matendo yapi, ni tabia gani zenye kuruhusu uwepo wa Mungu kuendelea kuwepo ama kuingia. Kama vile inavyosema ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana ajapo apite kupita. Palipo na machafuko Roho Bwana akae. Kwa hiyo palipo na utakatifu Bwana anaketi. Yeye ni mtakatifu sana. Anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Mtu atakapochagua njia ya utakatifu, ajapodharauliwa na kubezwa, bado ile nguvu ya Mungu itakuja ndani yake, na kwa njia ile ile ya utakatifu ataendelea kutunza. Siku akiuacha utakatifu, ndiyo nguvu ataifukuza, na ndiyo nguvu ya Mungu utakuwa umeinyima nafasi ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza lazima tutambue kwamba nguvu ya Mungu, Mungu ndiye nguvu yetu. Sisi sio kitu. Bila nguvu ya Mungu wewe sio kitu mbele ya Mungu. Wewe si chochote. Bila uwezo wa Bwana, bila nguvu ya Bwana, bila mkono wa Bwana. Na ndiyo Mungu alitamani sana asiwaache watu wake kama yatima, bali atawajilia kuwapa nguvu. Kipindi akiwa pamoja nao hawana shida. Hawana shida. Mtu mmoja anauliza mbona hawafungi? Akamwambia kipindi bwana harusi yupo haina haja sana. Lakini Yesu alipoondoka hakuacha, akamwambia msiondoke wala msikurupuke, kaeni mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Bwana. Hapendi sana kuwaacha hivi bila nguvu, kwa sababu kama Mungu atakuacha bila nguvu utakuwa umepotea. Maana ile nguvu ya adui itakapogundua wewe ni wa sehemu fulani itakuja kukutest, alafu ukakuta hauna. Na kuna watu wamejitambulisha wameokoka, ila hawana nguvu ya Mungu. Walipokuja wakuja kuwakagua, je, wameokoka kweli? Wakakuta hawana nguvu, wakawanyonga. Walipojitambulisha tumeokoka, tunampenda, walipoonekana wanaimba kwaya, walipoonekana wanashuhudia watu wengine kuokoka, walipoonekana wanakwenda kanisani wameberea Biblia, alafu watu wakawaona wenye nguvu za upande wa pili, wakaja kuwapima na kuwajaribu, wakakuta hawana nguvu yoyote. Nguvu ya ulinzi. Nguvu ya Mungu ikiwepo itakuwa na ulinzi kwako. Nguvu ya Mungu ikiwepo kwako itakutegemeza, itakufanikisha, itakufungulia milango. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Kila kitu kwako kinategemea nguvu ya Mungu. Hauwezi kufanya lolote pasipo nguvu. Nguvu ni uwezo unaomwezesha mtu kufanya kazi, kufanya vitu vyake vizuri. Energy is the ability of doing work or the capacity of doing work. Huwezi kufanya chochote bila nguvu, bila power. Utatamani nguvu iwepo itakayowezesha kusukuma mambo. Mambo yako mengi hayataenda isipokuwa ukiwa na nguvu utafanya. Hata tunasikia, tunasoma neno la Bwana ya kwamba mtu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake vitu vyake ni salama, lakini mwenye nguvu kubwa kuliko yeye ajabu amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea, na kisha anagawanya mateka. Nguvu ile Luka 11 mstari wa 21 na 22. Unapotunza, unapolinda, unapotunza nguvu ya Bwana, ile nguvu ya Mungu itahusika kulinda, kutunza hatua zako. Utastawi lakini chini ya uvuli wa nguvu za Bwana. Utafanikiwa lakini nguvu ya Mungu imekuatamia. Utashinda lakini wakati unashinda nguvu ya Bwana imetuama juu yako inakuatamia. Utafungua milango ya maadui ya upinzani, utaondoa vikwazo, utavuka vizuizi, nguvu ya Bwana ikiwa imekuatamia. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yetu ni Mungu. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 61 mstari wa 11 kabla tujaenda kuangalia njia za utunza ama njia za kuimarisha, za kukalisha uwepo wa Bwana kwenye maisha yetu. Ziko njia za kukalisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, na pia njia hizo hazipishani sana na njia za kupokelea nguvu za Mungu. Ndio maana watu ambao wanatafuta uwezo wa Bwana watendee kitu. Nguvu ya Bwana ikija ndani yako ndiyo itakayoleta uponyaji. Nguvu ya Bwana itakapokuja kwako ndiyo itakayokuja na majibu, na utakapokuwa unatunza nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana itakuwa inakufungulia milango ya kupokea majibu. Lakini ukipokea nguvu ya Bwana, hata ukiomba wakati mwingine hakuna kitakachofanikiwa. Maana inasema kwamba atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Ikiweko nguvu ya Mungu ndani mwetu, hiyo ndio inayoturahisishia mambo.
Asiye na nguvu mambo yake ni magumu sana. Aliye na nguvu mambo yake yamerahisika, maana kuna nguvu inayohusika kuyasimplify. Hebu soma huo mstari, Zaburi 62 mstari wa 11. Soma aliyefika Zaburi. Soma Biblia kama ipo, kama umefika.
Zaburi 62 mstari wa 11.
Ehe.
Mara moja anena Mungu,
Mara moja anena Mungu, mara mbili nimesikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu.
mara mbili nimeyasikia ya kuwa nguvu.
Amen. Asante sana. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimesikia haya. Mungu ameshanena kwamba yeye anaweza, ana nguvu. Mimi ni Mungu mwenye uwezo. Je, kuna neno lipi nisiloliweza? Mungu amenena yeye. Lakini mara ya pili umesikia mwenyewe. Wewe umesikia Bwana akijitambulisha, mimi niko ambaye niko, mimi ni Alfa na Omega, mimi naweza mambo yote, mimi na nguvu zote, mimi niko kila mahali, hakuna la kunishinda. Umesikia. Amenena mwenyewe na Mungu amejinenea. Anaponena neno lake ni kweli na yeye sio mwongo. Na kwa kuwa amenena, wewe pia umesikia. Ni tofauti na kwamba Bwana amenena akajitambulisha, ana uwezo, ana nguvu. Ni tofauti sana namna ya nguvu ile kutekeleza, kutenda kazi kwa yule ambaye hajasikia. Sisi ni mashahidi wa nguvu za Bwana. Amejitambulisha sio mara moja, amenena sio mara moja, na ushuhuda wake ni kweli. Sasa anasema mara moja Bwana amenena, mara mbili nimesikia haya ya kwamba nguvu zina Bwana. Hata sikuwa na ujasiri wa kusema silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Mungu ndiye nguvu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ndiye nguvu yetu. Kwa kuwa tunajifunza habari ya kutunza nguvu ndani mwetu, tuangalie. Nimekwambia njia hizo zinafanana sana na zile njia za kupokea. Njia ya kwanza ya kutunza, lakini ni sawa na njia ya kupokea, kutunza zile nguvu za Bwana. Kitu cha kwanza kabisa mtu anahitaji awe na nguvu. Tunaweza tukajifunza kutunza wakati hata hatuna nguvu. Lazima tujifunze kwanza nguvu za Bwana tunazipataje, kwa sababu njia zinafanana, zinakaribiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kupokea nguvu za Bwana, na kwa njia ile ya kupokelea itumike kutunza. Njia ya kwanza ya kupokea nguvu za Bwana, ni muhimu sana kuelewa namna njia za kupokea kwanza kabla ya kutunza. Njia ya kwanza ya kupokea nguvu za Bwana ni kumbeba yeye aliye na nguvu. Unapombeba aliye na nguvu, unabaki na nguvu hizo. Siku ukimtua yeye aliye na nguvu, hujaweza kutunza ile nguvu. Kwa hiyo unamtunza Yesu kwa sababu umembeba yeye aliye na nguvu. Njia za kupokea na njia ya kupokea na kutunza. Njia ya kwanza ni kumbeba yeye aliye na nguvu, na kisha ile nguvu inaendelea kubaki. Kama siku mtu atakupoteza mwenye nguvu, kama ndani mwako hayumo Yesu, siku ukimpokea Yesu ukasema Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ukakiri kwa kinywa kuamini, ukamtunza, ukambeba. Siku ukishindwa kutunza Yesu, kutunza ushirika na Yesu, kutunza uhusiano na Yesu, utakuwa huna nguvu tena. Tuone kitabu cha Zaburi ya 105 mstari wa 4 na Nyakati wa pili, Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 11. Lazima mtu aweke kiu na shauku ya kumhitaji yeye aliye na nguvu, ndipo atakuwa na nguvu. Usipomkaribisha Yesu ndani yako, ukifanya matendo ya kumfanya Yesu aondoke ndani yako, unapofanya dhambi unamfukuza Yesu ndani yako. Usifikiri utabaki na nguvu, kwa sababu utakuwa umefukuza pia ile nguvu, maana Mungu ndiye aliye na nguvu. Kwa hiyo lazima utunze maisha yako, umtunze Yesu ndani kwa kuishi maisha matakatifu, uhakikishe Yesu yuko ndani mwako.
Siku akiondoka, basi tayari nguvu itakuwa imeondoka. Walio na Yesu ni hodari sana. Walio na Yesu wana nguvu sana. Waliombeba Yesu wamebeba uweza. Maana Yesu ni moto, Yesu ni rungu, Yesu ni nyundo, Yesu ni upanga. Upanga wa Roho ambao vaeni silaha zote. Sasa ukiwa umembeba Yesu, umebeba kweli ya Mungu, umemtunza Yesu.
Zaburi 105 mstari wa 4.
Zaburi 105 mstari wa 4 inasemaje?
Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtafuteni uso wake siku zote. Mstari wa 5,
Mstari mmoja tu wa 4, rudia.
Zaburi 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake,
Mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake.
zake siku zote.
Amina. Asante. Unapaswa umtake Mungu unapomhitaji Mungu ndani yako. Unapoweka kiu Yesu akae ndani mwako. Unapoweka uhitaji, unatamani, unaweka shauku, unaomba. Maana kuhitaji ni kuomba. Unaonesha pia matendo ya kuhitaji pamoja na kuomba Mungu akae ndani mwako. Kuomba uwezo wa Bwana ndani yako. Kuomba Mungu awepo ndani mwako. Watu ambao wanaomba sala ya toba wanahitaji Yesu kuwa ndani mwao. Watu wanaompokea Yesu, lugha inayotumika nzuri ni kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wao, ni kumkaribisha Yesu moyoni mwao, ni kumhitaji Yesu awepo maishani mwao. Unapomhitaji Yesu kuwepo maishani mwako, unapomkaribisha Yesu, unapomweka Yesu moyoni, inakupasa ujue ya kupasayo ili kuendelea kumtunza kuwepo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wimbo mmoja unapenda kuimbwa, ni wa kuabudu, kwamba moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, imenipasa kutenda mema, nimebeba jina kubwa kupita majina yote, imenipasa kutenda mema. Unapokuwa umembeba Yesu moyoni mwako, umembeba Mungu maishani mwako, kuna namna unavyopaswa kuishi, sio kama unavyotaka kuishi, sio kama ulimwengu, bali kuna namna utabadilisha mfumo wa maisha yako, ndipo Yesu ataendelea kubaki ndani yako. Kuokoka ni kubadilika. Kumleta Yesu maishani mwako ina maana unapokuwa umembeba Yesu, wakimtafuta Yesu kupitia maisha yako wamuone Yesu. Wakitaka kujua Yesu ana gani, wakutazamapo waone Yesu. Hapo utatunza nguvu ya Bwana kabisa. Kwa hiyo unapompokea Yesu, unapombeba mwenye nguvu, unaonekana una nguvu hizo. Viwango vyako vinaonekana vya juu. Bila shaka wewe ni shahidi. Yesu alipokuwa amepanda juu ya punda, amebebwa na punda. Alipokuwa amebebwa na punda, alionekana punda naye ni miongoni mwa waheshimiwa. Mpaka akatandikiwa na kanga, watu wanatandika wakisi zao, wanamwimbia. Kwa hiyo walipokuwa wanaimba Hosana, yani ule utukufu na mpaka na punda, kwa sababu ya ile nguvu iliyoko ndani, anaonekana wa thamani, anaonekana ni wa tofauti, maana nguvu ya Mungu imemkalia. Ukikaliwa na nguvu za Bwana utaonekana nguvu. Nguvu itakuheshimisha, nguvu itakuwa usalama kwako. Lakini ukipoteza Yesu, heshima na thamani na utisho hautakuwepo tena. Maadui wanakuogopa kwa sababu umebeba Yesu. Siku ukimpoteza Yesu, wala hawakuogopa, watakuchinja mchana. Tunaona watu waliokuwa wametunza uwezo wa Bwana, siku walipopoteza uwezo wa Bwana kulitokea shida. Uwepo wa Mungu katikati ya wana wa Israeli, uwepo wa Mungu katikati ya Waisraeli ni pale Waisraeli walipokuwa tayari Yesu yuko katikati yao, lakini akiondoka Yesu, imeondoka nguvu ndani mwako. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kupokea uwezo wa Bwana ni kumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha ya watu, na watu wakawa tayari Yesu awaongoze, Yesu awabadilishe, Yesu awatawale. Ile nguvu ya Mungu inabaki ndani yao. Wakitenda dhambi watakuwa wameharibu, watakuwa wamemfukuza Yesu, ameondoka maishani. Kama hutaki kwenda sawasawa na Yesu, lazima muambatane na Bwana. Mnawezaje kwenda pamoja kama mjapatana? Lazima mpatane na Yesu. Lazima urafiki baina yako na Yesu. Lazima ushirika, uhusiano baina yako na Mungu unapokuwa imara, nguvu ya Mungu inakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoharibu uhusiano wako na Bwana, na ndio maana hata wakati wa changamoto, wakati wa majaribu, wakati wa mapito mbalimbali, tatua migogoro, tatua changamoto zako, huku ukilinda sana uhusiano wako na Bwana usiharibike. Maana siku uhusiano wako utaharibika, hata nguvu ya kukusaidia kwenye safari nzima ya maisha itakuwa imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima tujue mahali palipo na dhambi Yesu hakai sana. Lazima mtu aishi maisha matakatifu, atende mema, uwepo wa Mungu unaendelea kukaa. Lakini Mungu anaweza kaondoka unapokwenda kinyume. Njia ya kwanza tumeiona hiyo, na ni njia mojawapo pia ya kutaka nguvu za Bwana. Kama unazihitaji nguvu za Bwana, muombe Mungu. Yule mtu anakuwa mwombaji. Unaomba Mungu, unaomba ushirika na uhusiano wako na Bwana uendelee kudumu, uendelee kuimarika, uendelee kuwepo. Mtu Biblia inaposema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake, muhitaji Mungu pamoja na uweza wake. Unapomhitaji Bwana akae ndani yako na neno lake likae kwa wingi na nguvu zake alizoahidi kuja juu yako ziweko juu yako, utaona Bwana anakaa. Na ni njia mojawapo muhimu sana ya kupokelea nguvu za Bwana, na ni njia pia ya kutunza nguvu za Bwana. Njia ya pili ya kutunza uwezo wa Bwana ni kuwa na mwenendo safi. Mwenendo safi au maisha matakatifu, maisha ya kweli, tabia za wokovu za kweli, kuishi maisha ya wokovu. Kuna watu hawaishi maisha ya wokovu. Mwenende kama jinsi ambavyo mlipokea, mwenende kama inavyowapasa kuenenda. Unajua unaweza ukampokea Yesu, lakini kusafiri pamoja na Yesu ikawa ni kitu kingine. Uambatane, uende pamoja naye, matendo yako, mwenendo wako unapoendelea, unapopiga hatua, kuenenda kwako, usemi wako, matendo yako, mwenendo wako kwa ujumla wake uakisi maisha ya wokovu. Wokovu ni maisha mapya yanayotofautiana maisha ya gizani. Uenende kama wana wa nuru, uenende kama watu waliokoka, uenende kama wana wa Mungu, uenende kama familia ya Kristo. Usienende tu kama wana wa ulimwengu, lazima uenende na uenende kama jinsi inavyokupasa kuenenda. Hapo natunza nguvu ya Bwana. Mwenendo wa mtu ukimpendeza Bwana, mtu anapoenenda katika maisha matakatifu, maisha yale, mwenendo mzuri, maisha matakatifu manake ni kuwa kielelezo kizuri. Unapoendelea kuwa kielelezo kizuri cha kweli ya Mungu, Mungu anaendelea kuwekeza nguvu yake. Maana watu wanaovutwa na mwenendo wako watakuwa wanavutwa na nguvu ya Bwana ambayo iko ndani mwako. Kwa hiyo unapotunza mwenendo wako mzuri, unapoenenda maisha matakatifu, kuishi maisha ya kumpendeza Bwana na kuishi mwenendo mzuri, hiyo ni Injili. Kama ni Injili, nguvu ya Bwana inatenda kazi kwako, kwa sababu ule mti uzao matunda Bwana huupalilia uendelee kuzaa zaidi. Kwa hiyo unapoenenda vizuri, basi unakuwa unazaa matunda, yale matunda yapate kukaa basi. Kwa hiyo tayari kwa njia ya mwenendo wa mtu anapoishi maisha ya wokovu, lazima uishi mwenendo wa kumpendeza Bwana, maisha matakatifu. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ukishindwa kuendelea vyema, kuna watu walianza vizuri maisha ya wokovu, lakini kadri wanavyoendelea waliendelea kubadilika. Sasa hapo hauwezi kutunza nguvu ya Bwana kama wewe unaanza kubadilika kwenda kinyume. Ulianza kwa hofu ya Mungu, ulianza kwa uaminifu, ulianza kwa utiifu, ulianza kwa uchaji Mungu, ulianza kwa nidhamu, ulikuwa ni mwaminifu, ulikuwa mwaminifu na kutembea sawasawa na maelekezo, unashika na kutenda mapenzi ya Bwana. Ukibadilika, usitegemee nguvu za watu. Kadiri mtu anavyoendelea kupungua, anavyoendelea kuporomoka kiroho, anaweza akawa anafukuza nguvu. Kadri unavyoendelea Kiroho unaporomosha nguvu ya Bwana ndani mwako, nguvu ya Mungu inaondoka. Lakini kadri unavyoendelea kuenenda vyema, kuendelea na kudumu katika matendo mema, kuendelea na kudumu katika utumishi mwema, kuendelea katika mwenendo ulio wa kufaa, nguvu ya Mungu inaendelea kuongezeka juu yako. Mungu wetu ni wa maongezeko sana. Yeye sio Mungu wa kupungua. Mungu yeye ni wa maongezeko. Inategemea tu hawa wanadumu na kutunza na kuenenda kama inavyowapasa. Haleluya. Biblia inasema kitabu cha Yakobo sura ya 3, lazima tu Mungu ataendelea kufanyika baraka kwako kama ukishikamana na mwanzo wa udhabiti wako. Kuna namna Mungu atatembea na wewe kwa viwango. Yakobo sura ile no, Ibrania sura ya 3. Waibrania sura ya 3. Ibrania sura ya 3 mstari wa 12. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini mwonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana mwanzo wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo, washirika wa Kristo. Kuna watu ni washirika tu wa kanisa, lakini sio washirika wa Kristo. Watu wenye ushirika, wenye uhusiano, marafiki walio pamoja, wenye uhusiano mmoja. Tumekuwa na uhusiano na Mungu mwenye nguvu pale tunaposhikamana na mwanzo wa uthabiti wetu. Ulipoamini ulikuwa umekaza kumfuata Yesu alivyo, ulikuwa tayari kumfuata anavyotaka, ulikuwa na uaminifu wote. Lakini sasa je, umeshikamana na mwanzo wako na uthabiti? Ulipaswa kuendelea, nguvu ya Mungu itaendelea kuongezeka pale unapokuwa na msimamo na uimara wa kudumu katika mafundisho. Ukiyajua hayo, heri wewe kuishi katika hayo. Mkiyafahamu hayo, heri ninyi mkiyatenda. Lakini usipoyaishi na kuyatenda yale uliyofahamu, ukashindwa kushikamana na udhabiti wa mwanzo wako, unafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawaonyeshi, hawasimami imara kwenye msimamo wa kitu. Unajua, nguvu ya Mungu kuambatana na mtu inategemea tu siku alipookoka alilelewaje. Ni kwa asilimia nyingi sana atakuwa amepoteza vitu. Inafika mahali unapoendelea kupungua kiroho, unajiona nimepungua. Kumbuka ulikotoka, wapi ulikoanguka, ukarejee kwa Bwana. Kwa sababu ukiendelea tu wakati unaona hali inaendelea kuwa mbaya, ukasahau hali ya mwanzo na mlivyokuwa mnatembea pamoja na Bwana wakati umempokea Yesu na kuendelea kuenenda sawa sawa, jinsi ambavyo Mungu alikuwa anajifunua kwako kwa nguvu, jinsi ambavyo ulipokuwa ukimuomba Mungu anatokea kwa haraka. Sasa urejee kwenye hatua zile za Bwana, ukashikamane na Bwana, uwe na maisha ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kubadili tabia, uvikwe tabia za upya na uenende katika upya wa nia kama jinsi ulivyompokea Kristo Yesu. Ndipo utakapopokea nguvu ya Bwana. Kama mtu hataki kubadilika, kufanya upya na kuenenda kwa upya, yule mtu sio rahisi kupokea nguvu ya Bwana. Na hivyo kama sio rahisi kupokea nguvu za Bwana, sio rahisi hata kutunza. Naweza ikashuka nguvu ya Bwana, lakini huwezi kuitunza. Vitu lazima viambatane. Kuna watu wanapokea muujiza. Muujiza ama uponyaji ni nguvu ya Mungu ndani yako. Kama utashindwa kutunza, basi uwe na uhakika kitaondoka. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia watu wanafunguliwa kwa sababu ni mkono wa Mungu ulishuka pale watu wakapokea uzima. Anawaambia usitende dhambi tena, yasije yakakupata makubwa kuliko. Maana yake mimi nitaondoka pamoja na ulinzi wangu, nitaondoka pamoja na uwepo wangu. Uwepo wangu hapo kwako ni pamoja na usalama wako, pamoja na ulinzi kwako. Lakini nikiondoka, naondoka pamoja na ulinzi, utabaki peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia ya tatu ya kupokea nguvu za Bwana, lakini pia ni njia ya kutunza nguvu za Bwana, ni ufahamu, uelewa juu ya ahadi. Unapokuwa na ufahamu Ndipo ambapo nguvu ya Mungu inakirishwa kwako. Tunaona kwenye Biblia Korinto sura ya 13 mstari wa 11. Nalipokuwa mtoto nalifikiri kama mtoto, naliwaza kama mtoto. Sasa alipokuwa mtu mzima amebatilisha namna mitazamo. Lakini ukumbuke ya kwamba mrithi akiwa mtoto mdogo hatofautishwi na mtumwa. Ukiwa bado mjinga, ukiwa haujawa na uelewa, ndani ya mtoto kuna ujinga. Sasa kama bado hujawa na ufahamu, sio rahisi sana nguvu ya Bwana kukaa ndani mwako na kubaki imetunzika. Ni vyepesi kudondosha nguvu ya Bwana kwa kukosa uelewa. Lakini aliye na ufahamu na uelewa na ndiye anayetumiwa na Bwana kwa nguvu. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, na Bwana akaambatana naye. Kama bado mtu ni mchanga, bado ni mdogo katika uelewa, unajua unapofahamu vitu unahesabika kuwa umekomaa, umepevuka unapopokea uelewa. Na hii inaweza kusaidia kutunza. Kwa nini? Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Efeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yatiwe nuru. Maana yake watu hawa wakishapata ufahamu, wakifunguliwa macho, watajua uweza, nguvu, mamlaka ya Mungu. Ni rahisi kupokea huo uweza, ni rahisi kutunza hiyo nguvu, ni rahisi kuwa na hiyo nguvu kwa sababu unaifahamu. Sio rahisi kuwa na hiyo nguvu kwa sababu hata uielewi. Maana kama una ufahamu juu ya hiyo nguvu, hata una haja ya kuhitaji. Watu wanaohitaji nguvu ya Bwana ni wale wanaofahamu umuhimu na thamani ya kuwa na ile nguvu ya Bwana. Wataitafuta, watahitaji, watamtaka Bwana pamoja na nguvu zake. Wataishi maisha ili wasije wakapoteza nguvu, wasije wakapoteza uwezo. Kwa lugha nyingine, macho kutiwa nuru ili tu wajue uweza, mamlaka, ufalme, nguvu walionayo. Unajua mtu wakati mwingine asipojua nguvu aliyobeba, alionayo, anayopaswa kuwa nayo, asiyejua Mungu wake ana nguvu kiasi gani. Msikiliza mtu mmoja anasema, kama wewe mwenyewe hauiamini nguvu ulionayo, shetani yeye anajua wewe una nguvu sana, lakini akishakuona wewe mwenyewe hata hujiamini, huiamini nguvu uliyoibeba, anakuja kukutest hapa na kudondosha tu. Lakini kama utabaki na ule unauelewa, unamwamini kwanza yeye uliye naye. Kwa hiyo njia ya kutunza, mojawapo ya kutunza ni ufahamu na imani. Kuwa na ufahamu na imani, uelewa pamoja na imani. Kwa maana mtu aliye na uelewa akajenga imani juu ya anachokielewa, anachokifahamu, imani yake inakuwa thabiti sana kuliko mtu aliyejenga imani pasipo na uelewa kina. Akiingiziwa uelewa fulani fulani, akanong'onezwa, akasikia sikia kitu kinafanana fanana, kwa sababu alielewa bila kuamini, akisema sasa nimeelewa, kumbe nilikuwa naamini kwenye. Lakini kama unauelewa ukajenga imani juu ya kile unachokielewa vizuri, kile ulichojenga imani unaelewa kwenye, ukijenga imani kwenye uelewa, kile kitu ni imara sana. Kama mtu anaamini kitu lakini hakielewi vizuri, hakuna juhudi za kutunza zitapungua. Ni nyepesi kuja kubabaisha na kuyeyuka imani. Haleluya! Ufahamu huo ni muhimu sana. Kwa lugha nyingine ni kufunguliwa macho. Yohana 14 mstari wa 8 hadi wa 12. Habari ya imani. Hata sasa hamwamini kwamba mimi ni ndani ya Baba? Basi kama mniamini, aminini kwa kazi. Maana yake watu wakishafahamu kwamba Yesu yuko, Baba yu ndani ya Mwana, Mwana yu ndani ya Baba, na wao wana Mwana na Baba, tayari watakuwa wamefahamu kwamba kumbe na wao wana nguvu na wana uwezo wa kutembea kama mtu mwenye nguvu. Unajua shida nyingine, kwa sababu mwenyewe hata uelewi kama uliyembeba ni ana nguvu kiasi gani. Na ndio maana unaweza kujikuta umejaa mashaka na wasiwasi. Shida kubwa ni kuelewa kwako tu. Shida kubwa uelewa wako na imani yako juu ya Mungu uliyembeba. Maana kuna watu wengine wamebeba Mungu mwenye nguvu sana, lakini kwa sababu wao wenyewe wana mashaka juu ya nguvu hiyo, wana mashaka na Mungu, hata ile nguvu haidhihirishi matokeo. Lakini siku utakapokuelewa, ukawa na ufahamu wa kutosha Kwamba Yesu ana nguvu, Yesu ana uwezo, na ndiyo uliyembeba. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu umewabeba, wako ndani wako, ukawa na uelewa. Tayari utakuwa ni mmoja ya mtu ambaye anatembea kwa nguvu kubwa, maana tayari aliye na uelewa tayari anakuwa na imani ya tofauti, maana anaelewa Mungu niliye, hata kama majeshi yangemzunguka, hata kama maadui wangekuwa wengi kiasi gani, lakini kwa sababu tu amefahamu aliye upande wake ana nguvu kuliko wale maadui, anatembea kwa kujiamini. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 ule mstari wa 14 mpaka 17. Kuna story moja ya Elisha alipokuwa anatafutwa na maadui. Maadui wakafika wakamzingira, lakini kulikuwa na mjakazi mtumishi wake ambaye alikuwa pamoja naye. Wakiwa pale, kilichotokea akatoka nje yule mtumishi. Alipofika kule nje, amemwacha Elisha, akayaona majeshi, kaona wapanda farasi, kaona majeshi ya maadui, vikosi vilivyotumwa kuja kuwavamia, vikosi vinavyomfuata Elisha ni vingi. Yule mtu kwa sababu ya kutokuwa na uelewa, hajafahamu aliye upande wake ni nani, hajafahamu nguvu zilizo upande wao, hajafahamu majeshi yanayozunguka. Jeshi ni nguvu, hekima ni nguvu, hajajua nguvu iliyoko upande wao. Alionekana kukata tamaa, alionekana kunyong'onyea, alionekana kujawa na wasiwasi, alionekana kuchoka mno, alionekana kuona maisha yao yameisha. Ndivyo ilivyo mtu ambaye hajapata ufahamu wa kuelewa nguvu iliyoko upande wake wakati vita imeinuka, wakati maadui wamepamba moto, alafu wewe haujaelewa nguvu iliyoko upande wako, hujaelewa uwezo ulionao. Ni vyepesi kukimbia mbio, ni vyepesi kukimbia maadui, ni vyepesi kukata tamaa, ni vyepesi kujisalimisha mikononi mwa maadui, kwa sababu hujaelewa nguvu iliyoko upande wako. Wao wanashangaa kwamba huyu jamaa ana nguvu kiasi hicho, ni ajabu anajisalimisha kwetu. Kumbe hajawa na uelewa, hajafahamu nguvu iliyo upande wako. Wao wanajua wewe una nguvu, wanajua Mungu uliyebeba na wewe Mungu unayemfuata, wanafahamu kabisa na uwezo. Mpaka wachawi wote wanajua uliyebeba umebeba nguvu ya tofauti. Mpaka na waganga wanafahamu nguvu uliyonayo, mpaka na mizimu ya ukoo wenu inajua wewe ni mtu wa tofauti. Ulichokibeba kwao ni tishio, lakini bahati mbaya wewe mwenyewe hauna uelewa, hujaelewa kama hivyo. Kwa hiyo hata huna imani, unayeyuka imani, wao wanashangaa. Sio kwamba shetani ana nguvu sana, yeye anatumia hila, yeye anatumia udhaifu wako, lakini kama ungebaki unaelewa. Ndio maana Elisha yule kijana wake aliporudi amechanganyikiwa, hana kujiamini tena, ana wasiwasi, hofu imetanda, yaani anahisi kwamba tayari tumekwisha. Anasema tu, Bwana, tumeole wetu, tumekwisha. Kuna watu wakishatazama maadui kwa namna hiyo, lakini wakawa hawana uelewa, wanahama bila kupenda, wanakimbia macho. Lakini uwezo wako popote ulipo, nguvu ya Mungu ikiwa upande wako, hata kama ni wewe uko peke yako, Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu hizo ni kwa sababu ya kutokujiamini, kutokuelewa uwezo ulionao. Si kukifahamu nguvu ya Mungu na ukajenga imani juu ya nguvu ya Bwana, kwamba Bwana akiwa upande wangu, nani atakuwa juu yangu? Bwana ndiye wokovu wangu, Bwana ndiye nguvu yangu, nimwogope nani? Vita sio yangu, vita ni ya Bwana. Waliojipanga wapigane nani? Bwana atapigana nao. Mungu anapigana wanaopigana wewe. Anayejaribu kushindana na wewe anagusa mbona jicho la Bwana. Unakimbiaje? Unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyo mtumishi wa Elisha alipofunguliwa macho, maana yake akapata uelewa. Kufunguliwa macho, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Anachojaribu shetani kingine kukufanya ni kujaribu kupofusha macho yako usione hata kule upande wako uliko. Yaani sio tu kwamba anakupiga upofu usione upande wako, anajaribu kupiga upofu usione nguvu iliyoko upande wako, na hata usiamini huko ulikokuwa ni salama. Akishaanza kutia mashaka kwamba usiamini hata uliko kwamba ni salama, anaanza kukuvutia kwake, njoo huku kuna usalama wa kutosha. Kumbe ni tekniki za kuteremshia kwenye shimo. Hajawahi kuwa rafiki hata siku moja.
Kwa hiyo kuna watu walipoanza kuishi kwamba kwa Mungu hakuna usalama, wakaanza kuishi nikienda hata kwa mganga, nikienda hata kwa babu, nikienda hata kwenye mizimu, basi nitapata salama. Kumbe ni njia ya adui ya kupiga upofu. Usiamini mahali uliko ambapo kuna usalama, na ndicho anachofanya. Anajitahidi kutengeneza mazingira ya wewe kuona mashaka juu ya Mungu wako. Ukianza kuona mashaka juu ya Mungu wako, maana imani imeisha, na imani huwa inaendana na uelewa. Maana yake hata imebadilika, kwa sababu anayejenga imani, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Bwana. Maana yake aliposikia alielewa, alipoelewa akajenga imani. Kabla hajaelewa alisikia kama makelele, kabla hajaamini, kabla hajaelewa alisikia kama wamechanganyikiwa, aliona kama wale wamepotea, aliona kama wamekosa kazi. Lakini siku alipoelewa akajenga imani kwamba Mungu yupo, Yesu anaokoa, Yesu kweli anatetea, Yesu ndiye anabadilisha. Akaamini, na alipoamini alipokea uwezo wa kufanyika mwana, na walio wana wana nguvu kama baba, maana baba na mwana wao ni umoja. Ile nguvu inabaki ndani yako kwa sababu umeelewa na ukajenga imani. Unapoyeyuka imani, hata uelewa wako umeshabadilika juu ya Mungu. Huelewi tena, hufahamu, yani ufahamu wa kumwelewa Mungu kuwa ana nguvu tayari umeyeyuka. Imefika mahali pa kufikiri kwamba Mungu amezidiwa na maadui. Unaanza kuwaona maadui wana uwezo mkubwa, unawainua maadui na kumshusha Mungu aliye naye. Ni uelewa, anacheza na akili yako. Shetani anacheza na fikra zako, na kwa sababu tukosi kuzijua fikra, asije akapata kushinda. Muelewe adui anachofanya, hana nguvu sana, anacheza tu na ufahamu wako. Anaanza kukutengenezea mazingira uone mashaka kwa Mungu wako uliye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wasiokuwa na uelewa juu ya Mungu, hata mauzauza ya manabii yanapofanyika, wanaanza kubadili uelewa wao, wanaanza kuishi kumbe hatujaelewa vizuri nguvu ya Mungu, neno la Bwana. Wanaanza kubabaika kwa habari ya Mungu na msimamo waliokuwa nao. Wanaanza kuona kana kwamba huo msimamo ni feki, ni kwamba wakatafute msaada kwa manabii, maana wanaishi kama kuna nguvu ya tofauti. Kwa hiyo watapokea pia mafundisho fulani ambayo watajenga imani, hawakuwa wataachana na ile elimu walioipokea mwanzo. Yeye adui anaingiza uelevu wa maneno, na ndio maana inasema ya kwamba watu watajitafutia walimu makundi makundi, watakuwa ni watu wa kujitafutia walimu makundi, na ndio uongo ataingiza vitu vyake kwa uelevu. Baada ya kuingiza vitu vyake, pia na imani za watu zitabadilika. Kwa usifikiri mtu anayekimbilia maji na mafuta eti uelewa wake, imani yake bado iko sawa sawa. Kulikuwa na swali naulizwa si Jumapili kwamba mtu anatumia maji, anatumia mafuta lakini Mungu anamtumia tu, bado yuko kwenye kweli au ameshaasi? Kama mtu ameanza kuamini chumvi, mafuta na maji na udongo na limao, maana yake ameelewa vile vitu. Mimi ukiniambia nitekeleze jambo, nitendee kazi jambo ambalo sijalielewa, siwezi kulifanyia kazi. Yule aliyelielewa lile jambo ana bidii ya kulitendea kazi. Siwezi kuanza kuyaishi yale ambayo hata sielewi. Ndio maana kina Petro akawa na msimamo, hatuwezi kuacha kusimulia yale tuliyoyasikia, tuliyoyaona, akiyatenda kwa jina la Bwana, watu wakifunguliwa. Hatuwezi. Amueni wenyewe. Kama mtu amemwelewa Yesu, amelielewa neno la Bwana, hawezi tena kubadilisha imani, maana imani inajengwa juu ya sauti, usemi. Imani chanzo chake ni kusikia. Uliposikia maji ukaelewa maji kuwa ni Mungu, ukaelewa udongo kuwa ni Mungu, ukaelewa limao kuwa ni Mungu, ukaamua kufata udongo kwa sababu umejenga imani juu ya uelewa wako. Shetani anacheza na uelewa wako. Lakini kama imani yako, uelewa wako kuwa Yesu, yeye sio mfano wa chochote, sio mfano wa chochote, si mfano. Mungu sio mfano wa dhahabu wala mfano wa miungu. Mungu ni hai, ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana uwe na uelewa na imani.
Ndipo utakapoweza kupokea nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu inapokelewa kwa imani. Lakini imani ni baada ya mtu kuelewa. Ndio maana mimi nasema kwamba shetani anajitahidi kupiga ufahamu wa watu. Kitabu cha Mathayo sura ya 13:15. Anaziba ufahamu, anaziba macho ya kiroho, ufahamu masikio ya kiroho, wasije wakasikia, wakiona wasielewe, wakisikia wasifahamu, wasije wakabadili nia zao, nikawaponye, wasije wakageuka. Kuchukua hatua kunakuja baada ya uelewa. Imani ni hatua itokanayo na uelewa. Shetani anaziba ufahamu asije akaelewa. Ukielewa unajenga imani thabiti juu ya kile ulichoelewa. Na kama mtu ameelewa, nguvu ya Mungu itaambatana kwake. Baada ya yule mtu aliyekuwa na Elisha alipofumbuliwa macho, maana yake aliguswa macho yake yakapata yakaona, yakaelewa, yakafahamu. Tayari akajiona yeye ni shujaa, yeye ni jasiri, yeye ni zaidi ya maadui. Akajiamini, akaonekana ana nguvu za kushinda upinzani, ana nguvu za kushinda vizuizi, kwa sababu amejaa nguvu baada ya uelewa, baada ya kuona aliye upande wake ni nani. Na ndio maana Daudi yeye anavyoona, anavyoelewa, sivyo wanavyoelewa ndugu zake. Yeye anaona ya kwamba Mungu aliye upande wangu, sembuse huyu adui ametukana Mungu, Goliath ametukana Bwana. Leo Mungu atakuwa mkononi mwangu, kwa sababu aliyemtukana Bwana hana nguvu. Kwanza ana vita na Bwana. Kitabu kile cha Torati sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inaeleza kwamba Israeli atafukuza maadui. Mtu mmoja atafukuza jeshi, Bwana atawafukuza maadui wenye nguvu, utawashinda wapinzani wako wenye nguvu kubwa kuliko wewe, kwa sababu tu wao ni waovu, sio kwa nguvu zako, bali kwa sababu wao hawana sifa. Kama adui ni mwovu, kwani mchawi si ni mwovu? Kwani mashetani si ni waovu? Sasa ukishajua tu kwanza adui ni mwovu, amemkosea Mungu. Namna wewe umemkosea Mungu ndio unaenda kushindana na maadui, hapo ndipo unakuta una nguvu. Lakini kama maadui wewe uko vizuri na Mungu, wao wamemtenda Mungu dhambi, na Mungu anataka kuwaadhibu saa zote. Anataka tu mtu mmoja asimame kupanga vita yake, Bwana aingilie kati. Hebu soma mstari wa kwanza, Torati
Inasema, sikia Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa
9. Kuyamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki?
yenye iliyojengewa.
Basi jua siku hii ya leo kwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Utawaangamiza tena, utawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa hayo Bwana awafukuza nje mbele yako. Bwana anaamua kuwafukuza maadui kwa sababu ni waovu. Kwa hiyo sisi hatusumbuki sana kufukuza ufalme wa adui, kumshinda yule mwovu, kwa sababu mwovu ni mwovu. Wewe ni mtakatifu, huoni shida, hakuna nguvu, hakuna ugumu kumfukuza adui, kwa sababu haujaelewa. Na ndio maana sasa ili kutunza hii nguvu ya kumshinda adui, wewe uwe mtakatifu, kwa sababu ukiwa mwovu kama hao kwa shida, utasema kwa jina la Yesu anahubiriwa na Paulo, watakuhoji wewe kama nani? Hakuna nguvu inatoka ndani yako kwa kuwa wewe ni mwovu. Lakini kama mtu anauelewa na akajenga imani, unajua Mungu ametuahidia uwezo. Huwezi kupokea ahadi ya Mungu yoyote bila kuwa na imani. Ahadi zote za Mungu zinatimia Kwa wenye imani. Mungu ametuahidia. Mara moja amesema Bwana, mara mbili, mara moja amenena Bwana, mara mbili nimesikia hayo kwamba nguvu zina Bwana. Nami ninaamini kwa sababu Mungu ameeleza na mimi nimesikia kwa masikio yangu. Imani chanzo chake ni kusikia, nimesikia alipokuwa ananena, nami naamini. Tayari nguvu ya Bwana inatenda kazi kwako. Njia ya tatu, njia ya tatu, njia ya nne ni usikivu na utii. Usikivu na utii, kufuata anayokuelekeza Bwana. Unaposikiliza, unapotii, unapofuata anayokuelekeza Mungu, nguvu ya Bwana inabaki kwako. Unapopokea neno la Mungu na kuliishi, unapotunza agano lako na Bwana, Mungu anakusemesha, unasikiliza na unabaki kuwa mtii juu ya akuagizacho. Anaachilia uweza, anaachilia nguvu, na nguvu ya Bwana inaendelea kubaki. Mtu ambaye ni mtiifu, Bwana yuko pamoja naye. Anawainua wanyenyekevu na watii, anawapinga wajikuzao. Mpingeni Mungu, mtiini Mungu, mpingeni shetani. Maana yake ni kwamba unapomtii Mungu, Mungu anaachilia uweza wake, na ule uwezo wake unakuwezesha kuwafukuza maadui. Kama haumtii Mungu, huna nguvu ya kukusapoti kumfukuza adui yako. Sasa mtiini Mungu, muwe na nguvu ya kumpinga shetani. Wewe hutaki kumtii Mungu, unategemea tu kumfukuza adui, haitawezekana, maana hauna nguvu. Siku ukiacha utii, siku unaposhindwa kuwa mtii, hauna nguvu ya kumfukuza adui. Nguvu ya Mungu inakaa kwako na inaendelea kubaki pale unapoendelea kuwa mtii. Unapobadilika na kuwa mkaidi mbele za Bwana, nguvu ya Mungu unaifukuza, inaondoka. Wengi walipokea nguvu za Bwana lakini walishindwa kutunza, hawakuwa waaminifu, hawakuwa watii, hawakuwa wacha Mungu, hawakuendelea kutunza, hawakuwa na nidhamu mbele za Bwana. Haleluya! Mtu anapopewa nguvu za Mungu anapewa mazingatio ya namna ya kuishi, kutunza. Kwa mfano, Waamuzi sura ya 13. Waamuzi 13 mstari wa 5 na wa 7. Wa 5 mpaka wa 7 Waamuzi. Lakini Waamuzi 16 mstari wa 17. Kuna neno la Mungu linalojieleza kwa habari ya Samsoni. Samsoni ni shujaa, anazaliwa na nguvu za Bwana, lakini anapozaliwa na nguvu za Mungu, anazaliwa na maelekezo yanatolewa ya namna ambavyo ataishi na ile nguvu ya Bwana. Wazazi wanapewa taarifa, mtoto huyu anayezaliwa ni mnaziri wa Mungu, ameteuliwa na Bwana, Mungu atawekeza nguvu zake. Sasa atakuwa tishio, ataua Wafilisti, atashinda maadui waliowahi kuwa watabishaji kwa miaka mingi, yeye atakuwa kiboko yao. Lakini nyinyi wazazi mtunze maelekezo haya, asinywe pombe, msimnyoe nywele, maisha yake yote. Na yeye alipozaliwa wakampa maelekezo, wewe ulizaliwa kwa miujiza, na Mungu alitoa maelekezo, tunza utakatifu, usijitie unajisi, usinyoe nywele. Kuna siri juu ya hiyo nguvu, siri zilizoambatanishwa na hiyo nguvu. Mungu anakupa nguvu, lakini kuna siri anakupa, kuna maelekezo anakupa. Siku ukiacha maelekezo, ile nguvu utaona imeyeyuka. Samsoni akatembea kweli katika hiyo nguvu, akaishi na ile nguvu, akaishi na ile nguvu, akaua simba, akaua Wafilisti, akawashinda wapinzani, akaonekana ni mtu wa ajabu. Siku moja akarubunika, akaanza kutegwa, awaambie watu siri ya nguvu zake. Akajaribu kuzungumza uongo, akawaambia mkinifunga hivi, mkinisuka hivi, mkifanya hiki, mkinifunga kwa uzi, yote anawada. Nguvu ya Bwana inaendelea kubaki, lakini kuna siri ambayo iko ndani. Siku atakapoifichua, siku atakapofanya tofauti, hajatunza agano. Ukipoteza sanduku la agano, uwepo wa Mungu hautabaki. Kutakuwa na ikabodi kwamba nguvu ya Mungu imeondoka, uwepo wa Mungu, na kuna majanga yanaweza kutokea. Tunza utakatifu wa Bwana, tunza Kutii, sikiliza, umeshasikiliza. Tii jinsi ulivyosikia. Ndio maana ni ajabu sana. We Adamu umeshaambiwa na Bwana kwamba msile hili tunda, na wewe ndiye shahidi wa kumwambia hata mke wako kwamba Bwana, hapa wewe ni mke wangu, lakini Bwana alishawahi kusema na mimi mapema, usile matunda haya. Sasa unaona mwanamke inakuwa ni vyepesi kububujika kwa sababu yeye alisikia kwa mume wake, ila Mungu alikuwa ameshaongea ana kwa ana na nani? Na Adamu. Na ndio maana akapita kwa mke, eti mliambiwaje? Mimi nilisikia taarifa tu, mume wangu alisema eti huu mti haturuhusiwi kula. Amna, anadanganya kwa sababu yeye hajashiba uelewa, hajasikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Alisikia, lakini utii wa mtu aliyesikia yeye kwa masikio yake na utii wa mtu ambaye aliambukizwa ni tofauti. Ndio maana alivyoenda Adamu sasa, cha ajabu, anasikiliza sauti ya mke na aliambia, kwa nini umemsikiliza mkeo ukaacha kunisikiliza mimi? Mimi nilishasema, ulinielewa. Mbona tena leo umebadili uelewa kwa kusikiliza maneno ya mtu mwingine? Kwani mimi huniamini tena niliyesema? Umeamini maneno ya mke wako kuliko ya kwako. Kwa sababu gani? Umemuelewa zaidi mkeo kuliko mimi. Kwa sababu kama umemuelewa zaidi, umeweka imani ya kwanza na kutekeleza yale aliyokuambia. Umesahau na kuyatupa nyuma yale ambayo mimi nimekuelezea, niliyowahi kukuambia, umeyeyuka na imani yako. Ulipaswa uendelee kuelewa na kuamini yale niliyokuwa nimeshasema. Ndiyo maana alipotoka kwa sababu ya kutokutii, nguvu ya Mungu ikaondoka kwao. Ukishindwa kutii yale ambayo Mungu anakusikizisha. Nilikuwa naongea na watu juzi hapa. Mungu akitaka kukupandisha daraja anakupa mtihani. Ukifanya ule mtihani vizuri, unapanda daraja automatic. Kama unakwepa jaribu, unakwepa mtihani, hutaki kufanya yale maswali. Mungu anapotaka kumuinua mtu anampa mtihani. Ibrahimu kwa imani anataka kuinuliwa na Bwana, hajapewa mtihani mmoja wa kupanda madaraja. Anaambiwa toka wewe katika jamaa zako uende. Ule nao ni mtihani. Baadaye anaambiwa niandalie ndama na nini? Na kondoo si na nini? Ni mtihani. Baadaye anakuja kupewa mtihani mgumu kabisa wa mwisho. Ndugu yangu, nipe Isaka, nitolee sadaka. Bwana akamjaribu. Ule ulikuwa ni mtihani wa chuo kikuu. Amalize huo, aqualify masomo yake. Na baada ya pale ndio anaambiwa sasa kubariki tukubariki, kuzidisha tukuzidisha, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Unataka kuinuliwa pasipo kufanya zoezi. Mungu anakujaribu. Anaweza kukujaribu aone utii wako. Hata Adamu na Hawa alibaki alikaa mle ili Mungu aendelee kumpandisha, aendelee kumhudumia zaidi. Alimpa mtihani kwamba siku utakapokula tunda utafeli. Ili ufaulu usile tunda. Ule ni mtihani aliopewa kwenye bustani, utaishi humu lakini usile tunda. Ukiharibu, ukikosa ule mtihani, swali hilo, tegemea kufeli. Na ukifeli usitegemee kupandishwa. Badala ya kuongezeka unapungua. Bwana asifiwe. Usikivu na utiifu utafanya uendelee kutunza muujiza. Yeremia 1 mstari wa 5 hadi wa 18. Tunaona habari ya mtoto huyu Yeremia anasema mimi ni mtoto. Bwana anamwambia sikiliza, pokea neno hili. Unaona nini? Akamgusa kinywa chake. Anaweka neno lake Mungu ndani ya mtu, alipokee. Anapolikubali ndipo atakapokuwa mwenye uwezo wa kung'oa, kuharibu, kujenga na kupanda. Ni kwa sababu ana nguvu. Lakini pia ndipo atafanyika kuwa mji wenye boma. Watashindana lakini hawataweza, maana ana nguvu ndani yake. Sasa kama hauna nguvu, maadui wakishindana hakikisha wataweza. Lakini kama una nguvu ya Mungu ndani mwako iko, basi wakishindana hawataweza. Ila kama wewe hauna nguvu ya Mungu ndani yako, wakija hawawezi. Unatunzaje nguvu ya Mungu? Ni kuendelea kuwa mtii na kufuata Mungu anavyokuelekeza. Njia nyingine ni kuvikwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii ni njia kuendelea kutembea katika nguvu za Bwana ni maisha ya mtu ya kila siku. Unajua hata siku ya Pentekoste watu walivikwa uwezo.
Na wakaonekana walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Kuvikwa uwezo wa Bwana na kutunza nguvu ya Roho Mtakatifu ni kuendelea kuishi katika maisha ya kumsikiliza Roho Mtakatifu na kwenda kama anavyokuelekeza. Ni kuendelea kutunza maisha yako ya wokovu, ndipo Roho wa Bwana anaendelea kukaa. Maana yake Roho Mtakatifu ndiyo nguvu yetu. Vile ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza na kusemesha, enendeni katika Roho, hamtatimiza kama tamaa za mwili. Njia ya kutunza nguvu za Bwana ni kupokea nguvu, ni kuvikwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kujaa. Kujaa ni kutawaliwa. Mtu amejawa na hasira, ametawaliwa na hasira. Kujawa na Roho Mtakatifu ni kutawaliwa na Roho Mtakatifu kiasi cha kuathiriwa ama kiasi cha kuongozwa anavyotaka yeye kuliko vile unavyotaka wewe. Anaweza kukwambia fanya hiki, inuka uombe, funga. Yaani hapo ni kutawaliwa. Nenda kashuhudie, ni umetawaliwa na Roho wa Bwana. Unapojaa unakuwa umetawaliwa. Kuna watu walipokea Roho Mtakatifu lakini hawataki kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Akiwasemesha wanakwenda tofauti na jinsi anavyowaelekeza. Ni vyepesi kujikuta umefarakana na hiyo nguvu ikaondoka. Lazima uenende katika Roho, usishindane na Roho wa Bwana, hapo utatunza nguvu ya Bwana. Lakini unaposhindana na Roho wa Bwana, nguvu ya Mungu inaondoka. Roho wa Bwana anaondoka kwa sababu wewe ni mbishi. Unakuwa mwaminifu na mtiifu juu ya Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Bwana itadumu kwako kwa sababu unamsikiliza Roho wa Bwana. Kumbuka tutapokea nguvu akisha kutuijilia, na akiendelea kuwepo basi nguvu ile itaendelea kubaki kwetu. Kama tutaruhusu atutawale, atuongoze, ile nguvu itakaa. Kama hatutakubali kuongozwa na Roho, nguvu itaondoka. Mwisho, dumu kumtegemea Mungu. Unapodumu kumtegemea Mungu, Mungu anaendelea kuwekeza nguvu yake kwako. Kuna watu walikuwa wanamtegemea Mungu na nguvu ya Mungu ilikuwa inatenda kazi pamoja nao, lakini baadaye wakabadili mitazamo, wakaanza kutegemea akili zao, wakaanza kutegemea watu, wakaanza kukimbilia Misri, kwenda kutegemea Misri wasaidie. Kwenye kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ya 13 mstari wa 18, watu fulani wakashinda kwa sababu walimtegemea Mungu. Huwezi kushinda kama una nguvu ya kukuwezesha kushinda. Maana yake watu hawa, ile nguvu ya Mungu iliyokuwa upande wao iliwasaidia kuvuka kwenye vita waliokuwa nayo. Ni kama sanduku la agano lilipokuwa upande wa Israeli, liliwawezesha sanduku la agano. Watu hao walipokuwa na sanduku la agano wanamiliki, walishinda. Maadui wakatambua kwamba mkono wa Mungu ni mzito sana. Nguvu ya sanduku la agano linapokuwa upande wa wana wa Israeli, Israeli wanashinda vita inayokuja mbele yao, kila kitu kinachokuja mbele yao. Lakini sanduku la agano limetengwa, hakuna ya Bwana, watajikuta wanashindwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumtegemea Bwana ni alama ya kumcha Mungu. Hebu soma Isaya 50 mstari wa 10. Isaya 50 mstari wa 10. Lazima ufahamu kwamba tuna kazi, tunalo jukumu la kumtegemea Bwana. Adui anapokutia mashaka, kwanza na kubadilishia tumaini, unaanza kutumainia vitu vingine. Amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hauteteleki. Maana yake anabaki imara. Nguvu ya Mungu inaendelea kubaki kwake kwa sababu anamtumainia na kumtegemea Bwana. Lakini ukibadili tegemeo, ukabadili tumaini, nguvu inaondoka. Wako wanaotegemea makaburi, wanaotegemea mizimu yao, wanaotegemea hirizi, hakuna nguvu. Sisi tunamtegemea Bwana, anabaki kuwa nguvu yetu. Lakini usipomtegemea Mungu, nguvu inaondoka. Somee Zaburi ya 50 mstari wa 10. Zaburi ya 50 mstari wa 10.
Inasema hayawani ni wangu.
Zaburi ya 50 mstari, Isaya 50. Isaya.
Isaya 50 mstari wa 10 inasema, ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana aitie sauti ya mtumishi wake?
Amchaye Bwana. Ehe.
Yeye aendaye katika giza wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake. Mstari wa 11.
Amina, asante. Mtu amchaye Bwana Anamtegemea Bwana. Mungu huwa anahusika na watu wanaomtegemea, anadhihirisha na anaachilia nguvu yake juu yao ili kuwafunika na kuwatamia. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha 26 Isaya, Bwana atamlinda yeye, utamlinda yeye anayekutegemea. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutumainia. Moyo wake umekutumainia. Maana yake Mungu ataachilia nguvu itakayofanyika kuwa ulinzi. Nguvu ya Mungu inapokuwepo mahali ni ulinzi kwa huyo mtu, itamtetea, itampigania. Amebarikiwa mtu amtegemee Bwana moyoni mwake, amemweka kuwa kinga Bwana, lakini amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu na kumweka mwanadamu kuwa tumaini. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Kwa hiyo tunaweza tukaona nguvu ya Mungu inatuzingira na kutuzunguka na kutuatamia katika kila jambo. Nguvu ya Bwana inalinda kazi zetu, inalinda afya zetu, inalinda huduma zetu, inalinda maisha yetu. Uwepo wa Mungu upo katikati yetu na ndio unaohusika kufukuza maadui. Utaendelea kuwepo kwetu kama tunaendelea kumtumainia Bwana. Lakini ukianza kutegemea Misri, ukaanza kutegemea akili zako, utajikuta tayari umefarakana na Bwana. Mistari 23, ule mstari wa 4, mstari 23 mstari wa 4, kwa habari ya kutegemea akili na kutegemea mali haiwezi kukusaidia. Tegemee Mungu ili nguvu ya Bwana endelee. 16 mstari wa 7 na wa 8. Maneno hapo yapo milengo miwili. Inaanza kwa kusema kwa sababu nitegemea hukunitegemea, maadui wamewapa nafasi ya ushindi. Lakini kipindi ulipokuwa umenitegemea, nalionekana katikati yako. Mungu aliwapigania walipokuwa wamemtegemea, lakini siku walipoacha kumtegemea, Mungu hakuachilia, hakuwapa nguvu ya kuwasaidia. Unajua, nguvu ya Mungu inapokuwa kwetu ndiyo inayotushindia dhidi ya maadui, ndiyo inayotushindia dhidi ya vita, inatutetea na kutuvusha. Nyakati wa Pili 14 mstari wa 9 na kuendelea mpaka 14, utaona jinsi ambavyo wana wa Israeli wanamwomba Mungu, wanamwambia, "Ee Bwana, sisi tunakutegemea wewe." Kulikuwa na vita kati ya Wayahudi, Yuda na Israeli, yaani kaskazini na kusini, wakaanza kupigana. Lakini kuna wale waliomtegemea Mungu walijikuta wanawashinda wenzao kwa sababu wao walimtegemea Bwana. Ukimtegemea Mungu anaachilia nguvu, zile nguvu zinakubeba kukufanikisha katika kila jambo. Tunahitaji nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu ili tuweze kufaulu juu ya mambo yetu. Sasa tunaweza kutunza nguvu ya Mungu kwa kumtegemea Mungu. Kama mtu aliwahi kumtegemea Mungu na Mungu akawa anamlinda, ulinzi ule ni nguvu ya Mungu. Baraka hizo za kumtegemea Mungu ni nguvu ya Mungu, maana yeye ndiye anatupa nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo faida ya kumtegemea Bwana ni kupokea nguvu itakayokubeba katika safari ya maisha yako. Lazima ujue bila nguvu ya Mungu hauwezi kufanikiwa. Nguvu ya Mungu ndio inayokubeba, itakulinda, itakuongoza, itakutetea katika mapito yote. Unahitaji nguvu ya Mungu kuliko maelezo. Mungu akujaze nguvu na akupe ufahamu wa kutunza hiyo nguvu iendelee kuweko kwako kukunufaisha. Tusimame. Mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya mwanawe. Oh, imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu, mwa Yesu. Oh, imo nguvu, imo nguvu,